Ndugu zangu ambao mnasikia sauti hii ambayo mnaniona siku njema leo, nimewaletea neno la Mungu, neno la upendo. Siku zote Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee ili kila mwamini asipotee. Ujue mtu anapotea kwa sababu tu ya kuamua mwenyewe. Ujue ndugu yangu unayesikia, mpaka leo bado unakunywa pombe, bado unavuta sigara. Yaani unapotea kwa kupenda tu mwenyewe. Hii dhambi unayoifanya itakupeleka motoni. Ipo siku moja tu ambayo utakapokufa na kwenda katika jehanamu ya moto, ndipo utakapojua kwamba haya maneno uliyokuwa unayasikia ni kweli kabisa. Kwa hiyo sasa, ushauri wangu ni kwamba wewe malaya ambaye unafanya umalaya, acha njia zako mbovu hizo, badilisha mtazamo wako. Wewe ambaye unaongea uongo mpaka leo unaloga, mchawi, lakini mpaka leo eti unavuta pumzi ya Mungu unaenda kuloga. Unavuta pumzi ya Mungu aliyeumba mbingu na nchi, ambaye anataka utende matendo mema, lakini wewe unaenda kufanya umalaya. Unavuta pumzi ya Mungu alafu wewe unaenda kuiba, alafu unasema unasali, unaangalia mikanda ya ngono. Unaweza kuona unamfundisha mke wako namna ya kumlawiti, unaingilia kinyume cha maumbile ya wanawake, alafu unasema wewe ni mwanaume ambaye unasali. Unasali wapi wewe? Wewe ni mpagani kabisa, utaenda jehanamu ya moto. Nakwambia ndugu yangu, badilisha mtizamo wako. Hizo pesa ambazo kila siku unatafuta, watu wamekufa wameziacha hizo pesa. Hizo pesa ambazo kila siku zinakuhangaisha mpaka hautaki hata kumwamini Mungu. Watu wamekufa wameziacha hizo pesa. Hebu mgeukie Mungu. Mungu ndio mwanzo na mwisho. Mungu ndiye aliyeumba mbingu na nchi. Anataka umwamini Yesu. Ukishamwamini Yesu unaokolewa. Na ukishaokolewa unapata tiketi ya kwenda mbinguni. Acha kuhangaikia dunia hii. Hata ukipata ulimwengu wote utapata hasara nafsi yako. Nini utakachokipata? Kwa hiyo jambo nalokushauri siku njema leo, wewe unayenisikiliza, mwamini Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Achana na hii dunia. Hii dunia inapita na mambo yake yote yanapita. Kwa hiyo unapokuwa unang'ang'ania dunia hii utapita ndugu yangu. Kama ukifa leo unaenda wapi kama sio motoni? Kwa sababu ya dhambi unazofanya, hata nafsi yako, dhamira yako inakushuhudia. Unaweza ukamdanganya mama yako, mke wako, unaweza ukamdanganya mwalimu wako, unaweza ukamdanganya yoyote yule, lakini dhamira yako inakushuhudia kwamba wewe ni mwenye dhambi. Hiyo dhambi ambayo dhamira inakushuhudia, achana nayo, kwa sababu utakufa, utaenda motoni moja kwa moja. Wewe ni raha gani unayoipata sasa? Haya, pamoja na kufanya dhambi zote unazofanya hizo, unapata raha gani? Pamoja na kuwa una mchepuko, na wewe mwanamke unayechukua mume wa mtu, unapata raha gani? Zaidi sana ukifa na dhambi hiyo, unaenda motoni moja kwa moja. Mwamini Yesu leo, akubadilishe, akupe maisha bora, akubadilishe, akupe uwezo wa kushinda dhambi. Wewe unasali huku unavuta sigara, alafu unasema ni Mkristo. Unasali unakula ugoro, alafu unasema ni Mkristo. Mkristo gani wewe? Ni mpagani kabisa wewe. Wewe ni mpagani kabisa. Inabidi muamini Yesu Kristo ili aweze kukupa uwezo wa kuacha hizo dhambi. Ukimwamini Yesu anakupa uwezo wa kuacha madhambi yote unayoyafanya hayo. Hata kama ulikuwa umeua, Yesu anakusafisha, anaiondoa hiyo dhambi, anakufanya kuwa kiumbe kipya. Lakini wewe unapokuwa unakaa tu muda wote, unajiona kama wewe hauwezi ukaokoka. Unajiona kama wewe una dhambi nyingi sana, huwezi ukaokoka. Ndugu yangu, unapoteza muda. Utakufa na dhambi hiyo, utapotea jehanamu ya moto. Na kuombea leo kwa Mungu, kama upo tayari kumwamini huyu Yesu, kwa moyo wako ukimwamini na kwa kinywa ukikiri, anakupa wokovu. Kwa hiyo kama uko tayari kuokoka leo, fuatisha maneno haya. Sema, Bwana Yesu, niko mbele zako, nimetambua mimi ni mwenye dhambi, nisamehe dhambi zangu zote, na ulifute jina langu kwenye kitabu cha hukumu, na uliandike kwenye kitabu cha uzima. Sante Bwana Yesu kwa kuniokoa. Kuanzia leo nimeokoka. Nawe Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Amen. Kama umefuatisha maneno haya kutoka ndani ya moyo wako, tayari umeshaokoka. Wokovu ni kuamini tu kwa moyo na kukiri kwa kinywa. Ngoja nikuombee sasa. Bwana Yesu, mkumbuke mtu huyu. Ameamini kabisa kwa moyo wake. Bwana Yesu, mtie nguvu ya kudumu katika mafundisho. Roho Mtakatifu usimwache peke yake. Ambatana pamoja naye akapata kuijua njia ya kweli na uzima. Nanyi mapepo, nanyi majini, nanyi mashetani, hamruhusiwi kuanzia sasa kumgusa mtu huyu kwa jina la Yesu Kristo. Ninawakemea na kuharibu kabisa kwa damu ya Yesu. Ndugu yangu, Yesu ameshakuokoa na mbingu sasa zinafurahi kwa ajili yako. Kilichobakia sasa ni mafundisho. Tafuta kanisa Ambalo linahubiri wokovu. Jiunge na kanisa hilo, tayari utakuwa mwanafunzi mzuri wa Yesu Kristo, na Roho Mtakatifu akusaidie. Naitwa Godlin NKVY, ni mtendakazi wa Bwana. Kwa mawasiliano zaidi 0656 934 160. Asante.